Mmoja kati ya watu watano walioonekana kukimbia kutoka eneo la ile ajali ya ndege katika msitu wa Kibiku kule Ngong ndio amehojiwa. Haya ni kwa mujibu wa shahidi Julius Emase aliyehojiwa na tume hiyo inayochunguza chanzo cha ajali hiyo iliyowaua marehemu George Saitoti, naibu wake Orwa Ojode, walinzi wawili na marubani wawili.
My mind is now second day, third day.
Shahidi wa 46 julius Emase, mkuu wa kitengo cha ujasusi mjini Ngong, katika ushahidi wake alisema kati ya watu watano walioonekana wakikimbia kutoka eneo la ajali muda mfupi tu baada ya ndege hiyo kuanguka, ni mmoja tu, Salim Montet, ndiye aliyefika mbele ya tume hiyo na kupata kuhojiwa.
We can't stay stuck.
Have you ever looked for this and or asked about these people, the five people that you met? Because they were the first people at the site.
Yes, I made all efforts to find out who the five people may have been, and all were fruitless, apart from the Montet.
Wa pili, rubani Charles Wachira aliyekuwa shahidi wa 31 kwa mara ya pili alirejea katika tume hiyo baada ya wakili wa familia Saitoti kupinga arifa aliyetoa hapo awali. Wakili Frederick Ngati alitaka kubaini iwapo yeye ni mtaalam au la.
Did you have any manual that you'd refer to as you are examining me before you then examine the lead counsel?
That's why I have insisted that civil aviation should be in a position to say why they have made me to be re-examined again as an examiner.
Baada ya hapo, mdahalo wa hisia ukiibuka kati ya Ngati na rubani Wachira kuhusu ushuhuda wake.
You understand that
If there's no single pilot, my lords, who never had the time and the place that he will tell you such and such happened. And even you, Learned Counsel, my lords, planned this so that I can come and tell the commission.
Wachira, please, my brother, do not rubbish this commission to equate it with driving to Nyeri, eh?
Hapo kesho mashahidi wawili kutoka kituo cha ndege cha Wilson na Jomo Kenyatta waliokuwa katika mnara wa mawasiliano wanatarajiwa kufika mbele ya tume hiyo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.